Maadhimisho ya mwaka huu kwetu sisi na kwa Tanzania pengine ni ya kipekee sana, na hasa kwenye maeneo ya kutolea huduma za jamii. Nikisema kwa mfano kwenye eneo la afya, tutashuhudia muda si mrefu, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya vituo vyetu vitakuwa na vifaa vya kisasa mno kupitia fedha ambazo Mheshimiwa Rais kiongozi wa serikali ya awamu ya sita amezitoa kwetu. Lakini pia elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa elimu ya sekondari tangu mwaka 2004 tuko kwenye awamu ya tatu ya mipango mikuu ya serikali. Mpango wa kwanza ulikuwa unaitwa MES awamu ya kwanza, SEDP 1, ulianza 2004. Mpango wa pili ulikuwa unaitwa SEDP 2 au MES 2, ulianza 2011. Lakini mpango wa tatu ni SEQUIP. Katika mipango yote hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeshuhudia mambo makuu mawili kwa watoto wetu wanaokwenda sekondari kidato cha kwanza. La kwanza ni wanafunzi kutochaguliwa wote kwa wakati waliofaulu darasa la saba kwa sababu ya ukosefu wa vyumba vya madarasa. Na imefika mahali pengine tulichagua hata mwezi wa sita. Kwa tunamchagua mtoto kwenda kidato cha kwanza mwezi wa sita, wakati wenzake walianza mwezi wa kwanza. Kimsingi safari yake ya kushinda inakuwa ni ndogo. Lakini tukio la pili ambalo limekuwa likijitokeza ni kwamba wanafunzi wamekuwa wakikaa chini, wengine wakiwa sekondari kwa sababu ya ukosefu wa madawati. Lakini yaliyotokea tumeyaona, ambayo ni sehemu ya maadhimisho haya, kwamba sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kidato cha kwanza mwaka 2022 ambapo wanafunzi wetu wote waliofaulu watachaguliwa, hakuna mwanafunzi atakayekosa darasa, hakuna mwanafunzi atakayechelewa kuchaguliwa, hakuna mwanafunzi atakayekaa chini. Sana sana tutakuwa na ziada, tutakuwa na ziada ya madawati 1100, tutakuwa na ziada ya vyumba 143, ambavyo hivi vyote viwili, madawati ya ziada na vyumba vya ziada, vitakuwa maandalizi ya form 1 2023. Haya ni mafanikio makubwa na mambo ya kuenziwa sana katika serikali yetu ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye elimu tu kama ambavyo mwenyewe umetuelekeza, mpaka tutakapofika Disemba tutapokea shilingi bilioni 13.1. Kwenye fedha za Uviko tu tumepokea shilingi bilioni 774,000, ambako miongoni mwa wanufaika wakubwa ni halmashauri yetu ya Momba. Tunapokea bilioni 774 kwa ajili ya eneo la elimu tu, msingi na sekondari. Na tukishajumlisha na fedha ambazo tunatarajia shilingi bilioni 4.5, 5.4 zinatarajiwa kuja kwenye SEQUIP, tutakuwa na bilioni 13.1. Bilioni 13.1 ulinganisha na shilingi bilioni 16 ambazo tumezipokea mwaka 2016, 17, 18, 19, 20 mpaka tunafika mwezi wa sita. Kwa tunapokea bilioni 13 kwa mwezi mmoja, tuna miezi mitatu tu ya mwaka wa fedha 21 22, ukilinganisha na bilioni 16 za miaka 6. Kwa kazi iliyofanywa na serikali kwetu ni kubwa sana, ambapo naamini utakaposisitiza kwamba sasa tutakuwa na bilioni 29 karibu 30 kwenye elimu tu tangu mwaka 2016. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, upo kwenye wilaya ya Momba ambayo nijipendelee kielimu si wazuri sana, na nakushukuru kwa ziara yako uliyofanya. Wilaya yetu ya Momba, kwa maana halmashauri ya Momba ndiyo inayoongoza kwa mdondoko mkubwa sana wanafunzi. Wanafunzi wetu wengi wanaanza darasa la kwanza lakini hawafiki darasa la saba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikikupa mfano tu wa watoto wetu walioanza darasa la kwanza 2015 ambao wamemaliza darasa la saba mwaka huu, walianza vijana wetu 6574, lakini waliokuja kufanya mtihani ni 3144. Wanafunzi ambao wamedondoka, wamepotea 9430, sawa na asilimia 52. Kwa katika watoto wetu walioanza darasa la kwanza mwaka 2015 waliofika darasa la saba ni asilimia 48, asilimia 52 wamepotea. Na ukienda sekondari, wanafunzi walioko form 4 sasa nikilinganisha na walioanza kidato cha kwanza mwaka 2018 ni asilimia 48 ndio wako kidato cha 4.
Asilimia 52 wameshapotea mpaka mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hiyo sijajua tena kuanzia mwezi wa 3 mpaka watakapofanya mtihani tarehe 15 mwezi wa 11 wangapi watapotea tena. Kwa mkuu, hali ya huko haijawa nzuri sana kwenye eneo la elimu. Ni imani yangu kwamba ziara yako na maneno yako ya uzinduzi huu yatatubeba sana kwenye eneo hili. Tupo kwenye kuadhimisha miaka 60 ya uhuru na 59 ya Jamhuri chini ya kauli mbiu inayosema Tanzania yenye uchumi imara na maendeleo ya viwanda kwa ustawi wa taifa letu. Nawashukuru sana kunisikiliza. Sasa.